Ndugu wangu ni zuri sana, swali lako ni zuri sana. Bodi ya ligi iendelee kusimamia mpira kwa misingi ya haki na isijigeuze bodi ya uendeshaji, ijigeuze kweli. Sorry, sio bodi, kamati ya saa 72 isijigeuze kamati ya uendeshaji, ijigeuze kweli kamati ya saa 72. Nadhani mnanielewa kwamba tukio linafanyika ndani ya masaa 72 lifanyike maamuzi, sio hili linakuwa ndani ya masaa 72 lingine linakuwa jana. Juzi mimi naangalia mpira, si unajua Ramadhani hii ukiwa una mahali pa kwenda jioni, kama una darasa basi unaangalia mpira. Umeona jana ile mechi, labda refa alipitiwa, lakini ukiangalia ile ni penati, wamenyimwa wale Singida. Kuna moja ndio kabisa, lakini inawezekana binadamu anapitiwa, waamuzi nao ni binadamu. Na hizi club kubwa hizi, jana alisema mahali kwenye group letu moja la Yanga, akasema unajua sisi club kubwa za Tanzania, Yanga na Simba, kwa hapa Tanzania zikicheza na timu nyingine, ukiangalia kwa jicho, sio mshabiki, yani ukaangalia, sio wewe usio Yanga wala Simba, ukaangalia kwa jicho tu lingine, kama mtu ambaye huna timu, unaona kuna favor nyingi zinapata. Sio maneno ambayo yanafurahisha sana kutoka katika kinywa changu, lakini ni fact. Sisemi zinapendelewa, lakini ukiangalia favor unazopata club za Simba na Yanga hapa Tanzania kwenye ligi yetu na kombe la FA ni kubwa kulinganisha na timu nyingine zote. Wanapata favor hizo kwa miaka mingi, sio labda sasa hivi, miaka mingi, narudia, kabla mimi kuwa msemaji, hata huko nyuma Simba na Yanga zinapata fedha. Wakati mwingine mtu aseme hao na hongo marefu, hapana. Hawa waamuzi nao na ile kwamba Yanga, kwa sababu nao binadamu, iya Simba uoga chesha mechi ya Simba na Yanga ndo kidogo. Na ndio maana tukicheza na Giants wenzetu Ahli, Mamelodi, Esperance, Wydad, wakipata favor kuliko sisi, nasema hii Mungu kama anatulipia hivi. Sasa sisi tunawafanyia hawa wadogo hapa, tuko ustazi, majimaji, Pamba, hata Azam. Azam kusema kweli kwa Simba na Yanga amekuwa mhanga mara nyingi. Tunaogopa tu kusema hivi, haipendezi sana, lakini lazima tukiri kwamba tunawapa favor nyingi Simba na Yanga waamuzi kuliko timu nyingine. Tukiri tu, haifurahishi kutamka, lakini ni fact. Wewe angalia tu mechi labda ya Simba ya ligi au ya Yanga ya ligi. Favor sio kukataa penati tu au red card, sema red card, zile incidents za uwanjani tu, nusu kwa nusu, refu dakika. Wakati mwingine mechi inatakiwa ishe, kuna dakika 5 zimeongezwa kwa sababu mkubwa mmoja anatakiwa ashinde, na sio dakika 10 baada ya 13. Mara nyingi nimeshuhudia na nyinyi mashahidi, timu zote mbili favor hii hapati Simba peke yake wala hapati Yanga peke yake, zote mbili. Sasa wito wangu kwa waamuzi, waendelee kutenda haki bila kuzionea haya hizi Giants, sababu wakizionea haya ndio wakenda wakikutana na wanaume huko walioishika kafu, na mtu anambia bana, ile kafu imeshikwa na Berkane. Kuna mtu kanaambia rais wa Berkane ndio huyo huyo, si makamu wa rais wa kafu. Unategemea nini? Kija una favor anapewa mwenzio tu Ali. Hiyo mimi wito wangu waendelee kuchezesha kwa kufuata misingi ya haki, ili bingwa atakayepatikana apatikane kwa haki. Ingawa naamini kwa situation iliyopo sasa hivi Naiona chances za Yanga ku dominate.